Siku ya Kimataifa ya Wanawake inayoadhimishwa tarehe 8 mwezi Machi kila mwaka imeshuhudia sherehe kote nchini huku wanawake wakitathmini mafanikio na changamoto zinazowakabili katika nyanja za kisiasa, kijamii na kiuchumi. Hivi ndivyo maadhimisho ya siku hii yalivyoandaliwa katika kaunti mbalimbali hapa nchini. Tazama.
Kama mimi woman rep, sitaki kusikia wasichana wanakeketwa, sitaki kusikia wamama wanachapwa, na pia wamama wanachapwa na wazee, na pia wamama wanachapa wazee. Sasa hizi vitu zote tukiweka pamoja, tuseme tutapata wapi equity na equality kama hatuwezi ongelelesha hizi vitu zote starting from GBV.
Need non-governmental and non-state actors to scale up their interventions because the situation from the assessment is getting very dire. The majority of the people who are actually facing this acute malnutrition is lactating mothers, pregnant mothers, and children. And the most affected in any setup is always the women. So we call upon the all partners to come forth and support us.
The technology, if we bring resources to the table so that it will ease the use of technology in women, it will be able to improve the women, to be able to free the women from the routine work so that they are able to access resources on time.
Ni changamoto sana kwa sisi wamama, hii maneno ya insecurity, sababu inaharibu sisi, inaharibu watoto, inaharibu wamama. So inakuwa ni kazi ngumu sana kwa sisi tukiwa wamama.